E bana, bado tuko backstage tunaendelea kuangaza hapa na pale katika kutupa jicho kushoto na kulia bana. Nikakutana na mzee mzima hapa Kayumba Sosi. Ni aje mzee wangu?
Mama kaa baba.
Safi, naona shavu kubwa sana ming'ao ya kwenda show za Mheshimiwa Rais hizi.
Mama Samia, si unajua ajenga nchi.
Mambo sio mabaya ndugu yangu.
Alhamdulillah bana.
Sawa sawa. Hebu niambie kwa mwaka 2022 Kayumba amejipangaje? Umetuimbia sana kwa mwaka uliopita, tumeburudika sana. Niambie 2022 inakuja vipi kwa Kayumba?
Kikubwa zaidi kuna kazi nyingi tofauti tofauti kubwa. Yaani mimi niseme mimi waga siongeagi sana unajua? Yeah. Vigongo tu mzee wangu.
Sawa sawa. Kuna watu pengine walikuwa na kuna kipindi wanalalamika kwamba Kayumba anajua lakini da, mbona haendi, mbona haendi, yuko pale pale. Sasa hivi Kayumba ameenda kweli kweli, kweli kweli. Unahisi ulikuwa unakwama wapi bro?
Muda tu, wakati. Kila kitu kina wakati wake na hakuna mbuyu ambao umeanza kama mchi. Hakuna mbuyu, yaani hakuna mbuyu ambao hujaanza kama mchicha. Kwa hiyo ipo hivyo tu.
Sasa uhusika wako usiku wa leo kwenye Afro East Carnival, unahisi kuna kitu gani unakuja kukiongeza hapa leo?
Naongeza katika hii show, lakini pia mimi mwenyewe kuna vitu nitajifunza zaidi. Unajua unapo perform majukwaa tofauti tofauti na makubwa, kuna vitu unaona okay, muziki wangu umefika hapa, ndio nifanye nini nifike pale. Yes, ni kujifunza. Yeah, katika maisha kila kitu ni kujifunza.
Sawa sawa.
Yeah.
Wewe ni moja kati ya watu ambao ni vizazi vya BSS, lakini umekuwa tofauti kwa sababu wengi sana ambao wanatokea kwenye BSS watu tunaona hawaendi. Wanaenda alafu kuna sema wana stop, wanaondoka moja kwa moja tu waoni tena. Kayumba anaendelea kusurvive. Siri kubwa nini bro?
Kufanya kazi kwa bidii. Kufanya kazi kwa bidii, kuamini unachokifanya na focus. Yeah, ni ndoto tu. Ukiwa na ndoto kubwa utakuwa mkubwa. Hakuna kitu ambacho kinashindikana katika dunia kama ukiamua. Maamuzi yanaanza na wewe. Yeah, ukiamka asubuhi bidi useme mimi ni fulani, nataka nifike sehemu fulani na nitaweza kufika. Na utafika. Yeah.
Hadi sasa show za mama zimeshatuingizia kama bei gani?
Tumwache Mama Samia, mama yetu.
Tuambie tu ndugu yangu kama bei gani imeshaingia sasa hivi, si haba mwanangu.
Tumwache Mama Samia kaka. Tumwache. Mama Samia ni serikali, sasa unadhani itakuwa na hela gani?
Noma sana. Kayumba, neno moja kwa niaba ya mashabiki wa Kayumba, lakini pia vile vile watu ambao wanahusudu na kuukubali mziki wako. Watu wanakupenda sana mtaani. Alafu pia uniambie kwa nini unahisi unapendwa sana mtaani?
Neno kwa ajili ya mashabiki yangu ni kitu ambacho niseme kwamba waendelee kunisupport. Nimetoa EP ya Sweet Pen, waendelee kustream. Mapokezi ni mazuri, naona hata Nigeria wanaanza kupokea muziki wangu, wanasikiliza. Ukifuatilia Instagram yangu utaona kabisa kuna clip na posti za watu wa Nigeria wenye namba kubwa.
That babe.
Eh bana, AMBER Lulu amefika hapa moja kwa moja. AMBER Lulu amepiga kisi. AMBER Lulu, hili busu linamaanisha nini Amber? Hii kisi inamaanisha nini yani?
Sijakuelewa.
Hii kisi inamaanisha nini kwa Kayumba? Ulimisi muda mrefu au?
Hebu sogea hapo nikae na wazungu.
Ehe. Eh bana, AMBER Lulu anakuja kukaa na wazungu hapa. Ngoja tumpishe tuanze tu.
Hi, sorry, how are you guys? Fine. Are you okay? Yeah. I'm Lulu, I'm artist. Sorry, I think you know me. Cheers, guys. Cheers. Cheers, mama. Okay.
AMBER Lulu ameuliza wazungu, anajua, wanamjua.
Ninapoingia hivi, I was going, who's that guy? Kumbe aje brand. Sio poa.
Kayumba, unajisikiaje kukutana na AMBER Lulu usiku wa leo kwenye Afro East Carnival?
Mwanangu sana.
Najua mna ngoma, amenidokeza Amber bwana, mna goma mnalifanya, mna goma tayari linakuja very soon.
Mwanangu sana.
Oh.
Okay. Ehe. Acha bwana, tuweke, weka tu, weka Amber, weka, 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 weka.
Bwana wazungu mtuzoee ndo wabongo tuko hivyo eh?
Yeah. Wabongo na tupo hivyo mara zote.
Eh, tunapurukushana kidogo. You know that disturbance, you know.
Inabidi wajue.
Eh.
Sawa sawa, okay. Niambie Amber, unajisikiaje kuwa na mshikaji wako Kayumba usiku wa leo kwenye Afro East Carnival?
So napenda Kayumba kwa sababu kwanza anajibrand sana. Ni mtu ambaye kajaribu sana na kaweza, maybe mtoto mdogo ana BMW. So kawaida kuna bro zetu ba legendary alafu hawana hata ST.
Acha bana, acha bana.
Yes, I. Kwa ni mtu ambaye anajitahidi sana, anajituma sana.
Acha bana.
Pia na upendo kwenye kazi, umeona kazi yangu anaisupport sana nyimbo yetu mimi na yeye. Yaani yuko willing. Akifanya kazi na wewe anakuwa willing. So I like that, I love that energy.
Sawa sawa.
That energy, ukiwa na energy hiyo unaweza kufika mbali. Sababu kuna watu wengine wamefanya ngoma mbili tatu na mtu anajikuta yeye yuko tayari extra. So I don't like that.
Inabidi wajifunze kupitia Kayumba.
Of course, Kayumba ni star. Kayumba ni another. Sisi kunifanyisha na nani? He's no, anafanya nini?
Kayumba, unasikia maneno yako jinsi unavyomwagiwa sifa Kayumba. Oya kweli au kuna. AMBER Lulu we. Mimi natakia usiku mwema bwana.
Unasemaje? Eh, come kiss mommy. Kayumba, come kiss mommy.
Bwana Mkisi bana, Kayumba anaitwa Mkisi bana. Eh bana.
Ah. Makelele kidogo.
Awaya!
Vigelegele.
Eh bwana, limeisha hilo mwanangu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.